Hichi. Wewe ni mkazi wa eneo hili?
Mimi ni mkazi wa eneo hili wa kijiji hiki.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mkulima.
Kulima. Zao gani ambalo unalima?
Nalima mahindi, mtama na mihogo.
Soko unauza wapi?
Soko kwa kweli hatuna kijana.
Kwa hiyo sasa ukilima hilo zao ni la kula au ni la biashara?
Hilo zao tunalitegemea kwa kula na kibiashara pia, lakini vile vile ni kwamba hatuna soko la kuuza. Maana kwamba msemo mzee wangu kwamba tunaweza tukalima mahindi, lakini sasa kwa kulingana na bei yenyewe tulionayo ni ndogo sana.
Lakini kuna sehemu zingine ukienda, kwa mfano labda ukienda kule mjini unakuta mahindi yanauzwa 10,000. Kwa nini hapa mnasema ni 3,000?
Kwa kulingana na miundombinu tulionayo, ndio maana inasababisha huku kwetu bei inakuwa chini sana. Unaona, kwa kutumia usafiri wa kupeleka kule mjini unakuwa ni gharama iko juu sana. Inabidi kama hauna usafiri, inabidi uuze kwa gharama iliyopo. Ndio maana serikali, naiomba serikali yetu iweze kutupatia zao la kibiashara ambalo inaweza tukalima tukapata soko ili tuweze kupata manufaa kidogo.
Kipi unachoiomba serikali ifanye katika? Wewe ni kijana ambao umeamua kujishughulisha na kilimo, si ndio? Kipi ambacho unawashauri vijana wenzako ambao labda wako wanalalamika hamna ajira, hamna nini, pamoja na kwamba mazao unayolima hayana soko, lakini umeamua kujishughulisha, kipi ambacho unawasa vijana wenzako?
Ndio. Vijana wenzangu ni kwamba nawahamasisha kwamba endapo tutakapokuwa tumepata labda zao la kibiashara, nawaambia kwamba waendelee kulima sana kama tutapata hilo zao la kibiashara katika wilaya yetu.
Omba neno moja kutoka kwa Magufuli.
Mimi naomba, nina changamoto kama mbili ambayo naweza nikasema mbele ya serikali yetu au kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitu cha kwanza ni kwamba sisi ni wana Serengeti. Tuna poli, tuna wawekezaji katika poli letu, lakini ukiangalia katika vijana wa Nyambuli hawako kwenye mchakato wa kuingia kwenye makempu, labda kupata ajira ndogo ndogo katika kwenye makempu yetu. Lakini changamoto ya pili ni kwamba naweza nikaomba serikali yetu ni kwamba sisi tuna mashule ambayo tunajenga hapa kijijini. Mfano tuna shule ya msingi Nyambuli, tuna sekondari, tuna shule skizi ndogo ambayo iko kwenye kitongoji cha Chegera ambacho ni kitongoji cha Nyambuli, ambacho tukiangalia katika watoto wadogo ambao wanatakiwa kuingia kwenye mchakato wa shule ya msingi chekechea wanatoka maeneo ya mbali sana. Tungeomba serikali kama kuna uwezekano tupate msaada katika kwenye ile shule ambayo watoto wanatoka mbali, ili ngarau wale watoto wapate elimu kwa mazingira ya karibu.
Asante.
Ndio.